Ex, nakupenda sana, fanya kazi.
Mimi ni Jim Safi 01.
Asante.
E bwana, niko kwenye Love Corner. Love Corner ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mahaba, mambo tele kuhusu mahusiano. Na leo bana, niko na bro fulani hivi amazing ambao amevaa official. Hebu kwanza kameramani wangu ni huyu jamaa. Mpe asilimia ngapi kwanza kwenye official yake aliyoipiga leo? Bora mtu wa michezo, brother vipi?
Ah, shwari.
Kama kaa mzima uko fresh?
Good. Ah, alhamdulillah.
Meja yangu ni nali gani? Dini gani?
Ah, kwa sasa hivi nisiwe mnafiki, nisiwe mwongo, hakuna shemeji yako wala niko single.
Unamkataa,
Ah, so wataiona.
unamkana, wataiona.
Kwa hiyo huyo ambaye anajiita shemeji yako wewe kwangu mimi ataiona kama mimi niko single.
Sasa mimi nataka wape ushauri wa wanaume kama wewe, vijana kama wewe na wanaume, kuhusu wape tu ushauri. Sikiliza swali langu kwa makini, afu zeni utoe ushauri wako. Hivi unawapa, yani unawashauri nini wavulana au wanaume wale ambao wameweka 100% kwa wasichana wao au wanawake wao kwamba wakipata shida siku yoyote watasaidiwa?
Well, hapa kuna pande mbili ya wanawake. Mwanaume unajua unaweza ukamwamini mwanamke wako na unaweza usimwamini. Kwa sababu gani? Ukimwamini kwamba utamwambia vitu vyako, naweza akakusaidia, kwa sababu wewe upo naye kwenye mahusiano, unajua kabisa huyu mwanamke wangu nikimwambia hivi na hivi atanisikiliza.
Ndio.
Kama kusikilizi basi unaweza usimwambie, ila mwanamke ambaye unaishi naye vizuri, raha na shida, unaona vizuri, wewe ukipata changamoto yoyote lazima umwambie. That is.
Hivi kabla ya kuwa single kuna ex, si ndio? Ex ambao umeachana naye au bado unawasiliana naye?
Ex ni rafiki, kwa hiyo maisha yangu yote siwezi yani kumwacha mtu katika mahusiano haimaanishi kwamba yani tumekuwa wagomvi nini, kuwasiliana kupo.
Mmeachana kabisa. Kwa mmeachana vizuri yani. Kwa hata mkitaka kukumbushiana kama maex, mmekutana maex mnataka kukumbushiana, utakubali?
No, kwa sababu mapenzi ni hisia, unafanya kila kitu kwa hisia. Kwa hiyo mnaweza mkakumbushana kwamba hisia zenu zimerudi. Hisia unajua zinaweza zikapotea na zinaweza zikarudi. Kwa hiyo hiyo swali lako ni yani sisi hisia zetu zikarudi ndio tunaweza tukakumbushia kila kitu. Naam.
Kwa ex akija hapa, akija yani labda ndo umeenda kwake au kaja kwako geto pale, akifanya mbinu zozote, una hisia naye yoyote?
Inategemea sana hisia.
Inategemea na hisia.
Everything ni hisia. Unajua mapenzi yote ipo hapa kwenye moyo. Moyo ni hisia. Kwa hiyo chembe chembe chochote cha yani kama hamna chembe chembe yoyote basi hayo mapenzi hakuna.
Neno moja kwa ex wako.
Ex, nakupenda sana, fanya kazi. Asante.
Ya, hii ni Love Corner kwa Jim Safi 01. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau. Na kipindi hichi bana kinasimamiwa na Official Njokilinge Media TZ.